Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu kwetu na tuko katika kitabu cha Zaburi. Tumeifikia sura ya 41. Sura ya 41. Katika sura hii tunakutana na ahadi nyingine. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Amen. Pendwa mtazamaji wangu, hapa tunakutana na ahadi ambayo Mungu ametuahidi, lakini anawaahidi watu hawa. Anasema heri amkumbukaye mnyonge. Mtu anayemkumbuka mnyonge ni mtu gani? Huyu ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye huruma. Maana mtu amhurumiaye mnyonge, huyo ndiye Bwana anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Ukiwa na huruma, na wewe siku moja utahurumiwa, na Bwana atakuokoa siku ya taabu yako. Maana yake taabu zipo, lakini siku taabu ikikujia, Bwana atakuokoa nayo. Kwa nini? Ni kwa sababu umemkumbuka mnyonge. Mnyonge ni mtu gani? Mnyonge ni kila mtu ambaye hana uwezo. Hana uwezo. Anaweza kuwa hana uwezo wa kiakili, hana uwezo wa kiufahamu, hana uwezo wa kimali, hana uwezo. Huyu ni muhitaji. Huyu ni muhitaji. Mtu huyu Biblia inasema heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamuokoa siku ya taabu. Tena anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Kwa hiyo Bwana ameahidi kumwokoa mtu anayewahurumia wanyonge, anayewahurumia watu walio wahitaji. Kwa mfano, kipindi hiki ni cha Kwaresima kwa Wakristo. Kipindi hiki ni muhimu sana kukitumia kwa matendo ya huruma. Kuwahurumia watu gani? Wanyonge. Ziko taasisi zinazohudumia watu wa namna hii, watu wasiojiweza. Yawezekana ni wazee ama mayatima au wajane ama familia tu ambayo haijiwezi kimaisha. Kipindi hiki ndicho kipindi hasa cha kuwahurumia. Kipindi hiki ndicho cha kuwakumbuka watu hao. Hapa mwandishi anasema heri amkumbukaye mnyonge. Maana yake wanyonge wanaweza kusahauliwa, wahitaji wanaweza kusahauliwa, lakini ukiwakumbuka una heri. Heri maana yake baraka. Utapewa baraka na Mungu. Anasema amebarikiwa amkumbukaye mnyonge. Tafsiri yake amebarikiwa amkumbukaye mnyonge. Kwa hiyo ukiwakumbuka wahitaji, wewe umebarikiwa. La hasha, wewe utakuwa umelaaniwa kama huwakumbuki wahitaji. Kwa hiyo jambo muhimu hapa, ziko baraka kwa wanaowakumbuka. Wanyonge mara nyingi wamesahauliwa, wengine wametupwa, wengine wameachwa tu, wengine watu wanawapita tu hawajali. Lakini ukiwakumbuka kipindi hiki cha matendo ya huruma, utatenda vema na Bwana atakubariki. Itakapotokea jambo limekukuta na wewe, Bwana atasimama upande wako na kukuokoa. Bwana pia atakulinda na kukuhifadhi hai siku ambayo watu watakutakia uhai wako, watautaka uhai wako, maadui watakapoutaka uhai wako, Bwana atakulinda na kukuhifadhi hai. Kuna maadui wanaotafuta kutuua, wanaotafuta kukuua bila wewe kujua wakati fulani, lakini Bwana atasimama upande wako na kukulinda. Anasema naye atakuhifadhi katika nchi, atakupa kufanikiwa pia katika nchi. Anasema naye atafanikiwa. Mtu huyu awahurumiaye wanyonge, Bwana atamwokoa, Bwana atamlinda, Bwana atamfanikisha katika dunia hii. Je, Huoni ahadi hizi ni za maana kwako? Heri yako wewe ambaye utawakumbuka wahitaji, hasa kipindi hiki, kipindi ambacho ni cha Kwaresima. Kwa Kwaresima uitumie, Kwaresima itumie kwa kuwakumbuka wanyonge. Nilikuwa nasema siku moja kanisani, nikawaambia watu wangu kwamba walau tenga kwenye Kwaresima hii, tenga walau mtu mmoja tu, chagua mtu mmoja tu, sio wengi, mmoja tu, mfanyie jambo hata dogo, mmoja tu hata dogo. Bwana atakukumbuka, Bwana atakuokoa na atakulinda na atakufanikisha katika maisha yako. Bila shaka umeelewa nasema nini, na mimi naamini kwamba Bwana yuko pamoja nawe, atakufunulia akili zako upate kuelewa na maandiko. Kutane kwenye kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kuniunga mkono, kwa kulike, kucomment na kusubscribe kwenye akaunti yangu. Na wewe ambaye hujafanya hivyo, karibu sana ufanye hivyo, maana ziko baraka zako zinakusubiri. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.